Kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, tuko na mchezaji wa zamani wa vilabu vikubwa, nazungumzia Simba na Yanga, Amri Kiemba. Mara ya mwisho kabisa Amri Kiemba kwenye uchezaji wake wa soka ni timu ya Stand United. Baada ya kuchezea Stand United, ghafla tukaona kimya, hatukuweza kumuona tena akicheza. Ilikuwa nini? Basi moja kwa moja tuko na Amri Kiemba mwenyewe atatuambia kuchezea Stand United ilikuwa mara ya mwisho lini na mwanzo wake wa kucheza mpira alianzia kwenye klabu gani? Yote kwa yote tutayapata kwa Amri Kiemba mwenyewe. Na tumeona umeitumikia Simba kwa mafanikio, Yanga pia, mpaka timu ya taifa pia umeitumikia kwa mafanikio. Basi moja kwa moja tungependa kufahamu Amri Kiemba ulianzia kuchezea klabu gani mpaka tukaja kukuona Amri Kiemba huyu wa sasa.
Mimi kwa bahati nzuri au mbaya sikucheza vilabu vingi vya chini.
Naam.
Nilianza kwenye timu ya vijana baada ya kutoka shule ya msingi nikacheza timu ya vijana miaka 17 ya taifa.
Ndio. Ndio, ndio.
Mwaka unaofuata nikapandishwa timu ya vijana ya miaka 20 baada ya kuonyesha uwezo kwenye miaka 17.
Ndio, ndio.
Toka pale ndo nikaenda kucheza ligi kuu, na timu yangu ya kwanza kusaini ilikuwa timu moja ya jeshi inaitwa Karume Rangers 44KJ, ilikuwa Mbeya.
Sawa sawa.
Baada ya kutoka pale mambo ya ajira ya kwenda, kaja kucheza timu ya polisi na ilikuwa Mbeya, na ilikuwa ligi kuu.
Mm.
Nao ajira ikupatikana, basi nikakaa nikafanya maamuzi kwamba mpira wa ajira tena sitaki.
Mm.
Sasa nachokifanya sasa hivi ni mpira wa kutafuta pesa tu kama kazi sasa. Sio tena nipate kazi kwa ajili ya mpira, sasa mpira uwe kazi.
Mm.
Kwa hiyo nikatoka timu za majeshi nikaenda kusaini klabu moja ilikuwa Arusha inaitwa Palson.
Mm.
Nikasaini Palson lakini msimu 2014, lakini kwa bahati mbaya au nzuri sikucheza baada ya wenyewe kukiuka makubaliano.
Mm. Mm.
Nishakwambia mpira tena uligeuka kwa kazi.
Ukawa kazi ya
Kwa hiyo tunachokubaliana ndio kile ambacho inatakiwa kitekelezwe.
kitekelezwe. Yeah.
Kisipotekelezwa ina maana kazi itakuwa hamna. Kwa hiyo pale tukashindwana, sikucheza.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na mkataba wa watu ambao ninao lakini haujamalizwa kwenye makubaliano.
Mhm.
Sasa unajua miaka ya nyuma ilikuwa klabu ina haki sana kuliko mchezaji. Yaani ukishasaini kwenye klabu basi
Sawa sawa. Lazima wewe sasa utumikie kifungo kile.
unakuwa umeshajifunga.
Sawa sawa.
Sasa mimi nikaona basi kwa vile hii kwangu mimi ni kazi, bora nikae nyumbani mpaka muda utakapoisha.
Mm. Sawa sawa.
Kwa bahati nzuri nilipoenda nyumbani nimekaa, kwa kuna timu Kagera huko wanataka kupandisha timu yao.
Mm.
Sasa kwa bahati nzuri alikuwepo Alphonse Modest naye anacheza Falson.
Sawa.
Kwa hivyo aliniona kipindi ambacho nilifanya mazoezi na Falson. Sasa niliondoka hata ligi haijaanza.
Mm.
Alipokabidhiwa yeye sasa alikabidhiwa kuifanyia ile timu assessment ya watu na kukabidhisha wachezaji. Kwa hivyo kuna mtu nilimuona Falson, kwa hivyo akawa amenitafuta.
Mm.
Chanzo cha mimi kutoka sasa ligi kuu na kwenda kucheza daraja la kwanza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo timu yangu nikacheza daraja la kwanza pale hiyo hiyo 2004.
Mm.
Tukapandisha timu.
Ndio.
Kwa hiyo timu yangu nyingine sasa ya kiraia kuchezea kwenye ligi kuu ikawa ni Kagera.
Kagera Sugar hii. Yeah.
Ambao tulipandisha 2005.
Sawa.
Tukacheza ligi 2005 na mwaka ule ule nikawa nimeonekana, vilabu vikawa vingi vina ofa, lakini ofa ya Yanga kidogo ikanivutia nikawa nimejiunga na Yanga.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio kawa maisha yako ya kuelekea Yanga sasa ndio yakaanzia hapo. Mwaka 2005 ndio unajiunga na Yanga mwishoni hapo.
Mwishoni sasa baada ya ligi ile kuisha ndio nikajiunga na Yanga.
Sawa sawa. Mm. Na Yanga pia ulitumikia kwa muda gani pale?
Kwa misimu miwili, 2006 2007.
Misimu miwili. 2006 2007. Na kumbukumbu zako nzuri kabisa Yanga ulicheza kwa mafanikio yapi? Yaani Yanga uliipa nini?
Pia Yanga ni sehemu ambayo tulipata vikombe.
Mm.
Tulipata vikombe, tulipata kikombe cha Tusker, tulipata kikombe cha ligi.
Mm.
Kwa hivyo pia ni sehemu ambayo kwanza nilikuwa bado ndo ile nimekuja, ni kile kitu chochote ambacho unakijua kuhusu Kiemba ndo kilikuwa sasa bado damu inachemka.
Yaani ndio hapo sasa.
Kwa hiyo nikicheza pale, lakini nishakwambia kwangu mpira uligeuka ni kazi.
Ikawa ni kazi sawa.
Kwa hivyo pale napo kulikuwa kuna baada ya kumaliza mkataba kukawa na mambo ya kupinda pinda.
Kutokuelewana. Mm.
Hatukuelewana kimaslahi kwa sababu ilikuwa tunamaliza mkataba alafu kuna fomu za kusajili kwa ajili ya kucheza mashindano ya kimataifa, yani mwezi Novemba.
Mm.
Sasa unatakiwa usajili kwanza zile fomu kabla ya mkataba.
Ndio.
Kwa kwangu mimi ile ikawa ni ngumu kwamba sasa nasaini vipi fomu za kucheza ligi wakati sijajua hii kazi hapa naifanyaje, kwa makubaliano yapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale ndo tuliposhindwana, nikawa nimetoka kwenda kucheza Zanzibar.
Sawa sawa. Kwa hiyo Yanga ilichokuondoa pale ni figisu figisu tuseme, ama utaratibu wao kwa mzuri.
Ni utaratibu wao, nadhani wewe ni utaratibu ambao labda ulikuwa umezoeleka tu kwamba wewe utasaini tutakupa tu.
Na yaani kwamba cheza tutakuja kupa baadaye.
Yaani usaini kwanza kwa sababu sasa hivi hela hamna, wewe saini afu baadaye tutafanya nini?
Eh. Eh. Ndio tutamalizana.
Tutamalizana.
Okay, kwa hiyo mara mwisho kuchezea Yanga ilikuwa mwaka 2007, safari sasa inaelekea Zanzibar.
2007.
Kwenye maisha ya Zanzibar.
Zanzibar nilikwenda kusajili kwa lengo kwamba kwa sababu ligi huku bara ilikuwa inaanza mwezi wa 5.
Ndio, ndio.
Ina maana mwezi wa 5 2007 ile inaanza.
Mm.
Sasa lengo langu ni kwenda Zanzibar kucheza miezi 6, wakati ile itakapokuwa inaisha inapinduka nirudi sasa kucheza ligi ya bara.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo yani lengo ilikuwa ni sky tu bila kucheza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaenda Zanzibar nikaingia mkataba wa miezi 6 timu ya Miembeni pale.
Mm. Ndio, mimi ya Zanzibar.
Kacheza Miembeni pale nao tulichukua ubingwa, tukashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ilivyoisha ligi nikarudi nikasaini Moro United
Mm. Moro United. Sawa sawa. Mwaka gani huo?
2008.
2008 sasa.
Kwa hiyo nikacheza Moro United 2008.
Mm.
Ilivyoisha ligi sasa tena kukawa na ofa za vilabu tena.
Okay, kuna timu tena zikajitokeza kwa ajili ya kukuhitaji. Mm.
Ndio ikaja nikasaini Simba kutokana na kuona kama ofa yao ilikuwa ni nzuri.
Huo nao pia ulikuwa mwaka gani pia?
2009 sasa
2009 hiyo.
nikasaini Simba. Ndio Simba nimekaa mpaka 2005.
Mm. 2009 mpaka
2005. 2015, 15, 2009 mpaka na 15.
2015. Sawa sawa. Ndo kutoka Simba sasa unaelekea
Nikamalizia sasa Simba nao tuliingia kwenye
kwenye hizo hizo harakati kama pacha wake.
migogoro, kwa sababu Simba sio migogoro ya kimkataba, ila ni ule uweledi tu wa kiongozi ambao ulikuwepo. Nadhani kwa mimi niliona kama hawajajipanga kwa ajili ya kuongoza. Unajua mpira wetu ushabiki ndio upo mbele
Kuliko ndani ya klabu yenyewe.
kuliko zile taratibu za kile kitu. Yaani sawa una duka lako unafuata taratibu za watu nje, sio taratibu za duka linataka nini.
Mm.
Kwa sababu ukiwa na biashara inakuongoza, biashara hii inataka hivi, so wewe kwa sababu ya mawazo tu, maoni ya watu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hivyo tulishindwana kwa sababu viongozi nao waligeuka wakawa washabiki, kwamba kiongozi anakwenda kwenye chombo cha habari anasema fulani anatuhujumu.
Na okay.
Sasa ilifikia
Hasa katika hizi mechi kubwa za Simba na Yanga ama ligi nzima au ilikuwaje?
ilikuwa kwenye mechi za ligi. Kipindi hicho timu ilianza kustruggle baada ya kufumua kikosi.
Eh.
Simba ilifumua kikosi. Sasa ikawa matokeo wanayataka lakini hawakujiandaa kupata hayo matokeo.
Mm.
Kwa hivyo wanabebesha tu watu mzigo.
Mm. Na okay.
Kwa hiyo ikawa bana fulani anajituma sana timu ya taifa, kwenye klabu hajitumi.
Ajitume.
Sasa mimi timu ya taifa nitaonekana vipi kama kwenye klabu sijitumi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiwaambia wanachama kwa sababu wana hasira.
Vilikuwa wewe binafsi vilikuwa vinakuumiza.
Yaani wanachama ukiwaambia kwa sababu wao wanataka ushindi, hawana muda ule wa kujiuliza kwamba hivi wanachokisema ni kweli.
Mm.
Wao wanachukua vile vile ni kweli bana waondoke.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukawa tumesimamishwa.
Eh.
Tusimamishwa tukiwa Mbeya. Kwa hiyo tukapewa nauli tukarudi.
Sawa sawa.
Nilikuwa mimi, Kisiga na Chanongo.
Okay, okay, sawa sawa. Mwaka 2015 hiyo.
Sasa baada ya kurudi na 15, baada ya kurudi Dar sasa tukawa tumeitwa kwenye kikao sasa na viongozi kwamba tunajadili ile iliyotokea.
Mm.
Kwa hivyo mimi nilipofika tu nikawaambia kutokana na maneno ambayo tayari nimeshayazungumza kwenye vyombo vya habari, nimewaambia wanachama. Sababu mwisho wa siku mimi naishi na hao wanachama mtaani.
Okay.
Kimwambia mimi ndo nasababisha yeye anakosa raha kila siku, sidhani kama nitaweza nikaishi naye vizuri.